Karibu sana hii leo katika kipindi chetu pendwa hiki cha Adhikra, kipindi ambacho hutupa maalumati mbalimbali ya kidini. Naye kualika katika siku hii leo naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Hii leo niko na wageni ama niko na mgeni mmoja, kwa maana nipo na mwenye kipindi chake shekhe wetu Shekhe Nuruddin Kishki. Lakini pia Shekhe Nuruddin Kishki hii leo ameweza kuja na mgeni wake katika kipindi hiki. Atakuja kutubainishia hapa ni mgeni gani ambaye tupo naye hii leo katika kipindi hiki cha Adhikra. Karibu mtazamaji, uwe nasi kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Mashekh zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Shekhe Nuruddin Kishki, uwanja ni wako sasa.
Naam, bismillahir rahmanir rahim.
Sura inaonekana kidogo tuko tofauti leo.
Naam, mashallah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma baad, mpenzi mtazamaji, ninakuamkia kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu na ninakwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo uwanja si wa kwangu, leo mimi ni kama mwenyeji katika kumkaribisha mgeni wetu. Mgeni wetu wa leo katika kipindi chetu si mwingine ni shekhe wetu Sheikh Muhammad Bahero, moja katika mashekhe na madai mashallah tabarakallah, ambao wapo sasa katika chati ya da'wa nchini Kenya, jijini Mombasa, lakini na East Africa na kote duniani kwa wale wanaozungumza kwa lugha ya Kiswahili. Sidhani kama watakosa kumfahamu Sheikh Muhammad Bahero ni nani katika ulingo wa da'wa. Niseme ya kuwa uwanja ni wa kwake na nimkaribishe Sheikh Muhammad Bahero. Karibu kupitia katika runinga yetu ya ZBC2, wema unaoendelea kupitia katika runinga bora na maarufu duniani na kingamuzi cha Azam duniani kote sasa unaonekana, na kipindi chako kama ulivyotuarifu unataka kutuambia ya kuwa sisi sote ni mafukara wa Allah subhanahu wa ta'ala. Karibu sana, umsalimie mtazamaji na moja kwa moja uingie katika kipindi chako.
Mashallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Namshukuru Allah tabaraka wa taala aliyenileta kwa amani na salama kwa mara ya pili tena niko hapa ZBC2. Allah atutilie taufiki yale tutakayoyaongea yaweze kutunufaisha sisi na kumnufaisha msikilizaji. Pia hatutasahau kamwe kumwombea Mungu yule ambaye kwamba ameenda mbio hadi kuweka kipindi hichi kiweze kuendelea hapa. Bila shaka ni jambo la kheri na tunatarajia iwe ni sadaqatun jaria yake na awe atapata ujira kwa wale wote ambao kwamba watanufaika. Kwanza mtaniwia radhi, nitapendelea kutoa utangulizi huu. Sheikh wangu Allah muhifadhi ametangulia kuelezeni mimi ni shekhe na bila shaka baadhi ya watu wananijua, lakini mimi siku zote nasema ya kuwa mwezi uko na mwangaza, lakini pale itakapopatikana mwangaza wa jua basi inapotea mwangaza wa mwezi. Ndio hivyo sasa niko na shekhe wangu na yeye ni sawasawa na mwangaza wa jua na mimi ni mwangaza wa mwezi. Tukiwa pamoja bila shaka nitakuwa kama mwanafunzi, lakini tukiwa kwa wengine wanaweza nichukulia kama shekhe, na biidhnillah namuomba Allah anifikishe daraja hiyo.